Kwa sababu hiyo ndio ya maana sana. Yenye inafanya watu waache shughuli zao wakuje kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Amina.
Amina.
Kama ilivyo kawaida ndani ya kanisa Yesu Kristo ulimwenguni, huanga tunatambua hii kipindi sana kwa ajili ya kusikia au kufundishana au kuelimishana katika Biblia au katika neno la Mungu. Amina.
Amina.
Basi ingekuwa heri wewe msikilizaji ukateke sikio lako kwa umakinifu sana, ukaze akili na mawazo kusudi uelewe chenye tunaenda kuongelelea kwa siku ya leo. Tutaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mistari yake ya 9:1 yake, tunaanza moja.
Tunasoma kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 9:1 yake inasema, sikiza e Israeli.
Ndiyo waseme, Mungu anasema alisikiza we Israeli. Israeli ni nani? Ye Mungu anaongea na Israeli, haongei na sisi. Sasa sisi hatutasikiza. Amina.
Amina.
Ye Mungu kwanza aseme tu na Israeli, kwa sababu ye Mungu anaambia Israeli, haambii sisi. Sikiza Kenya, sikiza kabila gani tunaweza itaja? Amina.
Amina.
Lakini anasema sikiza Israeli. Sasa Israeli sikie. Wewe kama si Mwisraeli usisikilize, kwa sababu ujumbe ni wa nani?
Wa Israeli.
Wa Israeli, wa Mwisraeli. So kama wewe ni Mwisraeli, basi usikize venye Mungu anataka kuambia. Na kama wewe si Mwisraeli, basi kama wewe si Mwisraeli kama mimi, si hatutasikiza kwa sababu sisi sio Waisraeli. Lakini sikiza wewe Mwisraeli, basi tusikie sisi Israeli.
Hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa.
Sasa wewe Israeli, Israeli iko jangwani, inataka ivuke Yordani. Wanavuka Yordani kwenda kufanya nini? Na nini yenyewe inafanya wavuke Yordani? Wanatoka wapi? Wanakwenda wapi? Kusudi wavuke Yordani. Sikiza Israeli.
Hivi leo unataka kuvuka Yordani
Hivi leo wewe unataka kuvuka Yordani.
uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa
Wewe Israeli unataka kuvuka Yordani kusudi uende uingie kwa ajili ya kuimiliki mataifa yaliyo makubwa
na yenye nguvu kukupita wewe.
na mataifa yenye nguvu kukupita wewe.
Miji mikubwa iliyojengwa hata
Sawa wewe Israeli, kuna miji yenyewe ni mikubwa sana yenyewe imejengwa kukupita wewe. Imekuwa mikubwa mpaka wapi?
miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni,
Hey, kuna miji mikubwa yenyewe inapita Israeli, imejengwa kuta zake zimefika mpaka wapi?
zimepita mbinguni.
Zimepita mbinguni. Lakini Israeli, kwa kuwa unataka kuvuka Yordani, uenda ung'ang'ane au upigane na zile miji. Ha?
Watu wakubwa warefu,
Kuna watu wakubwa kule warefu,
wana wa Wanaki,
wana wanawake akina Goliath, watu wakubwa wakubwa ndio utapatana na wao kule kwa miji. So Israeli, ukae macho. Israeli, beba silaha zako vizuri. Israeli, usisahau ngao zako, kwa sababu unaenda kupigana na miji kule mbele. Baada tu ya kuvuka Yordani, jipange kufanya nini? Kupigana na miji. Kuna watu warefu kukushinda wewe. So
watu wakubwa warefu, wana wa Wanaki uwajuao,
wana wa Anaki wenyewe unawajua, si nimeshataja juu, tunawajua akina Goliath ndio wako kule.
uliokuwa ukisikia wakitajwa.
Wenyewe ulikuwa unasikia habari ya Goliath. Goliath alikuwa jitu kubwa sana, mtu mrefu, mtu mwenye nguvu, mwenyewe alipigananga akiwaua Waisraeli. Amen.
Amina.
Tumewasha wasikie wale watu warefu warefu. So
Ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki?
sasa mnani mwenyewe anaweza kusimama mbele ya Goliath? Hakuna mwenyewe alikuwa anasimama mbele ya Goliath. Walikuwa wanasikia wanaenda kupigana na Goliath, kila mtu anarudi nyuma. Amina.
Amina.
So kale katoto kadogo, kamtoto mdogo, kakijana kadogo ndo kalijitokezanga, basi mimi nitasimama mbele ya Goliath. Lakini juu ya ni jitu kubwa, watu warefu. Wenzao wamwambia wewe huwezi simama mbele ya Goliath. Kama anashindanga wale wenye Waskari, majeshi. Wewe sasa ni nani? Wewe mwenyewe unashindanga kule porini. Lakini juu Daudi alikuwa ameshamsikia sikia. Hata wakati walienda kupigana na yeye alimwambia, wewe nimekusikia, wewe ndio unatukananga Mungu wetu. Kumbe alikuwa ameshamsikia sikia, na sisi tunawasikia sikia. So kama tunavuka Yordani leo, ujipange kupigana na zile miji na wale watu warefu warefu pale mbele. Soma tu tuende tuone venye tutapigana nao.
Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wetu sasa.
ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako.
Sasa usiogope kama unavuka Yordani, jua kama ukienda kuvuka Yordani, jua kama Mungu ashavuka mbele yako. Yeye ndiye anakuongoza. Wakati unaenda kupigana na zile miji na kufesiana na wale watu warefu warefu, jua kama Mungu ashakutangulia mbele. Yeye Mungu ndio ngao yako. Amina. So usiogope kama vita inatokea, matetezi inatokea, oh vitisho inatokea, hapana.
Amina.
Wewe simama, jua kama Mungu ashakutangulia mbele na utashinda. Amina.
Amina.
Kama vile Daudi hakuogopanga Goliath. Na Goliath alikuwa mrefu, alikuwa anamwangalia hivi, lakini alijua wewe nitakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu nitakushinda. So
Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao,
ndio moto ni moto, Mungu ni moto ulao.
utawaangamiza.
Utawaangamiza maadui wako. So usikuwe na mashaka, usikuwe na hofu. Wewe jua tu Mungu atanitetea. Ijapo nipita katika kipindi hiki kigumu, yeye Mungu atanishindania, nitatoboa tu. Twende.
Utaangamiza tena utawaangusha mbele yako.
Atawaangamiza tena, atawaangusha mbele yako kama vile alivyoangusha Goliathi mbele ya Waisraeli. Wafilistini wakatoka mbio. Israeli nayo ilikuwa imekimbia ikarudia. Amena.
Amina.
Wakashangaa kwa mshangao mkubwa sana kuona kijana mdogo ameangusha mtu mrefu. Twende.
Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama ulivyokuambia Bwana.
Ndio. Ndio.
Usiseme moyoni mwako
Sasa kama unaona mimi nilikuwa na hii shida ishafika mwisho. Nilikuwa mgonjwa nishapona. Usijione nini? Usione,
Bwana Mungu wako atakapo. Usiseme moyoni mwako.
usiseme kama ulikuwa na tatizo fulani, ulikuwa na majaribu fulani, magumu fulani, ile magumu ikakuisha, wewe hujui venye iliisha. Lakini nishakwambia, jua tu Mungu wa hii kanisa anatangulianga mtu mbele. Kama wewe kabla uvuke, Mungu ashavuka mbele yako na atakushindania. Amena. Ndio venye Mungu wa hii kanisa anafanyanga.
Amina.
Anakupiganianga wewe mwenyewe hujui na wala hatutakwambia, lakini sisi wenyewe tunaona tu, tunajua ni Mungu alishamtendea na tunanyamaza. Lakini wala kwambia kama Mungu ashakushindania, usije ukaanza kujiona ni wewe peke. So
Usiseme moyoni mwako
usianze kusema moyoni mwako ati
Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako,
ndio wakati Mungu atakusukumia wale maadui, zile mashida zako, matatizo zako, taabu zako zote, wakati atasukuma mbele yako ziondoke, usianze kusema moyoni mwako
ni kwa haki yangu alivyoniita Bwana niimiliki nchi hii,
ati ni kwa haki yangu, kwa sababu ni kwa haki yangu mimi nimeweza, nimepona au nimefaulu, ni kwa haki yangu, kwa uwezo wangu. Usianze kusema vile. Wewe jua tu Mungu alikutangulia mbele, ndio kwa sababu ukafanya nini? Ukashinda. Soma.
kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya
Hatusemi ni kwa ajili ya maovu au watu wabaya ndio wananitakianga mabaya. Hapana. Twende.
Bwana wafukuza mbele yako, si kwa haki yako
Ndio. Sio kwa haki yako. Kama unashinda vita, kama unashinda majaribu, au unashinda vikwazo mbalimbali, au shida zinakuondokea, au unatoka ndani ya taabu fulani au kifungo fulani, usianze kuona kama ni kwa uwezo wako, kwa sababu kwa uwezo wako hauwezi jambo lolote kwa hii dunia. Hii dunia iko na nguvu sana. Wakiamua kukufinya watakufinya mpaka uishe. Lakini kwa ajili tu ya uwezo wa Mungu na neema ya Mungu ndio anaokoa mtu. Unajitoa, unapata umetoka ndani ya shida fulani. Kwa sababu unaonanga mtu kama ni mgonjwa, hata kuongea kwenyewe tu hauongeangi na sauti, huwezi ongea na sauti, uko unaongea mpole, kwa upole sana, au juu hauna ile uwezo. Lakini kama Mungu anakupea ile uwezo, usianze kusema ni mimi tu ama ni vile nilikunywa dawa nikapona. Shukuru tu Mungu, mwambie Mungu kweli Mungu ameniponya. Amen.
Amina.
Jua kutembea na Mungu. Usianze kujisifu au kusifu watu badala ya kusifu Mungu. Wanasema kwa kila jambo mshukuru tu Mungu, kwa sababu kumbe yeye Mungu ndiye anatenda kila jambo. Toa kweli.
Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako,
Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako.
hivi uliingiavyo kuimiliki nchi yako,
Kama unaingia ndani kuimiliki nchi yako,
lakini ni kwa uovu wa mataifa haya
lakini je, ni kwa uovu wa mataifa haya?
Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Ndio. Ndio, utamiliki nchi sio kwa uwezo wako. Oh, twaenda Kanani, twaenda Kanani. Kanani unaenda kufanya nini? Watu wanasema wanaenda Kanani, wanaenda Kanani kufanya nini? Je, Mungu ndiye aliapianga Ibrahimu, akakuja akaapia Isaka, akakuja akaapia nani? Yakobo. Sasa wewe mwenyewe unasema unaendanga Kanani, unaenda Kanani kufanya nini? Wewe unajua chenye Mungu aliahidianga Abrahamu aende kufanya Kanani. Ama sisi tunasemanga tu tunaenda Kanani. Lakini ukumbuke na Kanani kuna ni nchi, wanasema ni nchi ya asali nini?
Maziwa.
So asali maziwa ndio tunaenda kukunywa au kuna kitu kingine yenyewe tunaenda kufanya Kanani? Waanza kujiuliza kuanzia siku ya leo. Kwa sababu sisi tulipata tu watu wakisema tunaenda Kanani, tunaenda Kanani. Nchi yenyewe Mungu aliahidianga mababu zetu. Ndiyo kweli, aliwaahidia. Lakini aliwaahidia wafanye nini? Waende waimiliki. Wanaimiliki aje? Iko na wenyewe, Kanani iko na wenyewe wanaitwa Wakanani. Na ni hatari sana. Ndio wale wenyewe umesikia wale watu warefu warefu. Ndio tukikusomea kitabu kingine nasema kama Mungu aliwaagizanga wana wa Israeli, kama mtaingia mule Mkanani, kama mtaingia ndani ya Kanani, msiige yaliyo ndani ya Kanani, wala msifanye yaliyo ya Misri kwenye mmetoka. Sasa wafanye gani? Kama wanaenda kumiliki Kanani, si wakae kama Wakanani. Juu nchi ni ya Kanani, so waishi kama Wakanani. Juu wanaenda kuimiliki itakuwa yao. Lakini Mungu aliwaambia msiige ya Wakanani, wala msitende yaliyo ya Misri kwenye mmetoka. So wafanye nini? Watafanya nini, papa? Kama wanatoka Misri wanaenda Kanani, Mungu anawaambia mkifika Kanani msitende yaliyo ya Kanani. Kama Mkanani anafanya hivyo, wewe usifanye. Na kama uko kule Kanani, usikumbuke yenyewe ilikuwa inafanyika Misri ukaanze kuitenda ndani ya Kanani. So watafanya gani?
Si ni kuokoa wengi pale.
Ha? Ha?
Wanaenda pale waokoe wengi ama wabadilishe ile.
Nani mwingine? Tuongee. Watafanya nini? Juu Mungu alikuwa na shabaha ya kuwatuma kule Kanani. Hawakwenda tu kukula asali na maziwa, nchi ya raha, nchi ya furaha. Lakini fika kule ndio ujue furaha yenyewe iko kule. Ile furaha yenyewe utaipata kule ni ya wewe mwenyewe kujing'ang'ania, kujimilikia. Kwa sababu unasema ni nchi yenyewe utaenda kuimiliki. Kumiliki sio kitu yenyewe unapewa tu hivi. Kumiliki ni yenyewe unapigana kwa ajili ya kuichukua inakuwa ya kwako. Lakini sawa. Aliwaambia msitende ya Kanani wala msifanye ya Misri. Kumbe wafanya nini? Yenyewe walitoka nayo kwa wapi? Kwa njia. Yenyewe walijifundisha kwa njia. Amena. Juu Mungu alikuwa anaongoza kwa njia. Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa kama wao ndio kwa sababu unaona nauliza. Kama wasifanye ya Misri na walikuwa wametoka Misri, wasifanye ya Kanani, sasa watende gani? Yenyewe walipata ndani ya nini? Ya njia. Sisi tunajua njia. Papa, usitende ya Misri kwenye ulitoka. Wala ukifika Kanani usitende ya Wakanani. Fanya ya nini?
Njia.
Ya njia. Venye tutakuelekeza ndani ya njia. Tutakwambia njia inasema hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So kumbe utakuwa umeacha ya Misri kwenye ulitoka, ndio ukuje ndani ya njia. Na ukienda kule Kanani, kuna Wakanani kule wenyewe washaharibika, kina wale Wafilistini. Wafilistini waliingianga Kanani pia. Usitende yaliyo yao, fanya yenyewe umepata kwa njia yenyewe Mungu aliwaagizanga wana wa Israeli, mtanichinjia kondoo, sijui mtanifanyia nini, sijui mtafanya nini, mfanye hivi, mshike sheria. Sheria walizipata Misri, zile sheria 10. Ha?
Hapana, ndani ya
Zile sheria 10, 10 commandments walizipata Misri.
la.
Walizipata wapi? Kwa njia.
Si kwa njia ndio kunapatikana zile sheria, na kama zinapatikana zile sheria ndani ya njia, si ile njia ndio wataifuata sasa. Kumbe watatenda yenyewe walipata kwa njia, usiue, usizini, usifanye nini, usifanye. Labda kule Kanani wanafanyanga nini? Wanauanga, labda wanga wanazini. Kule Misri walikuwa wanaiba. Amen.
Amina.
So, twende.
Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako,
Ndio. Hii nchi ya Kanani Mungu akupei uimiliki tu, atujue wewe uko na haki. Uko na haki gani?
kwa maana u taifa lenye shingo ngumu.
So unasikia wewe kwanza, wewe mwenyewe ni taifa lenyewe liko shingo ngumu. Wewe ni mwenye shingo ngumu.
Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani.
Ukumbuke venye ulimfanyanga Mungu wako. Wewe ukumbuki. Tukikaa tu chini hivi, wewe uko mtakatifu, uko mwema, uko na haki. Si ukumbuke venye ulimfanyia Mungu, ulimfanyia aje? Twende.
Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani,
Ukumbuke, usisahau venye ulimtia Mungu kisirani. Kuna wakati wenyewe ulimtia Mungu kisirani, ukamtia hasira. Kwa nini? Twende.
tangu siku uliyotoka nchi ya Misri hata
Wakati tulitoka Misri ukakuja kwa njia kuelekea Kanani, hujafika Kanani, lakini ungali kwa njia, kwa hii njia tu. Si ukumbuke mambo yenyewe umemfanyia Mungu tangu utoke Misri. Haiko hadithi ya kusema kama Israeli ilitokanga Misri wakaenda Kanani. Sisi ndio tunatoka Misri tunaenda wapi? Kanani. Na kama tunatoka Misri, inapaswa ujue Misri ndio nini, ndio nchi gani? Kwa sababu hii iandikwa tu pale kwa Biblia ibaki historia. Sisi ndio tunatoka ndani ya Misri tunaenda Kanani. Lakini nakwambia ukumbuke mambo yenyewe ulifanyia Mungu wako, ulimtia hasira sana yeye Mungu wakati ulitoka Misri kwenda Kanani. Kwa njia pale, kwa hii njia tungali tu kwa njia. Wewe kumbuka ni jambo gani yenyewe umemtendea Mungu, Mungu akawaka hasira na wewe. Mungu ako na hasira na wewe. Ni vile tu hujui. So,
Nitarudia 7.
ndio.
Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani.
Aseme ukumbuke, usije ukasahau venye ulimtia Bwana Mungu wako kisirani
Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani.
jangwani,
Tangu siku uliyotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana.
si ndio? Wakati ulitoka Misri umefika mpaka mahali hapo. Wewe usikie wakisema mahali hapo, hawasemi mahali hapo, wanasema mahali hapo. Kama ulitoka Misri na umefika mahali hapo, ndio tunaongelelea. Ukamfanyia Mungu vibaya, ukatenda dhambi. Huku unatenda tu dhambi bado, huku unafanya uovu. Licha ya kukufundisha, acha hivi, acha hivi, kuwa mtakatifu, jitahidi sana kuacha ubaya, bado unamkasirisha Mungu, unamtendea Mungu mambo yenyewe haimfurahishi. Na tusha kutoa Misri, tusha kutoa Misri, tuko ndani ya njia, tunaelekea kuvuka bahari. Bahari. Utavukaje bahari kama ushakuwa na mizigo mizito? Utavukaje bahari? Utaendaje kupigana na miji? We mwenyewe ni mji. Amena.
Amina.
Ungali unatenda dhambi na ushatoka Misri, ungali unafanya uovu na uko ndani ya njia, unaenda kumiliki nchi. Unamiliki nchi gani ukiwa na uovu? Ndio kwa sababu tunasema kama unafika Kanani, usitende ya Kanani, na kama uko ndani ya njia au hujafika kule Kanani, usitende ya Misri. Fuate je, tunakuelekeza ndani ya njia. Lakini wewe ungali unatenda mambo yenyewe ulitokanga nayo wapi? Misri. Ungali unafanya tu mambo yenyewe inafanyika Misri na tuko ndani ya njia. Kwa sababu unaona wana wa Israeli wamekwambia pale kwanza, wewe kumbuka kama uko taifa mwenye shingo ngumu. Musa amekaa sana mlimani. Oh Haruni, hatutangojea Musa. Hatujui ni nini yenyewe imefanyika kule mlimani. Musa arudi. Wewe ukuje tu utufanyishie, yani ututengenezee ndama, mchongo, sanamu. Wewe unataka sanamu uabudu sanamu kwa nini? Udhaifu tu kidogo hivi. Oh, usharudi nyuma. Ushaanza kuabudu sanamu. Ha?
Israeli, Mungu anaita Musa mlimani, si Mungu je, Musa atoke mlimani ashuke awaambie venye Mungu anasema. Nyinyi juu mshakuwa waerevu sana, mshakuwa na shingo ngumu, hamtaki kusikia venye Mungu anasema, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mnaambia Haruni, Haruni wewe tutengenezee tu nini? Sanamu ya ndama, sanamu ya ndama ng'ombe, tufanye nini? Tuiabudu. Na kweli mnaiabudu. Ndio ile mambo yenyewe Mungu anasema pale ilimkasirishanga ndani ya Injili. Yeye anaotoa Misri, anawaokoa kwa sababu anawapenda, ili awape ile nchi yenyewe aliahidianga baba zenu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sasa wewe usha beba ubaya wote wenyewe ulitokanga tu na ulizaliwa tu na ubaya fulani, ungali tu nao unatenda. Si uache. Acha kale ka ubaya, ndio utafika wapi? Kanani. So
8 inasema, tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu,
ndio mnamkasirisha Bwana katika Horebu.
Bwana akakasirika nanyi hata akataka kuangamiza.
Si Bwana anaweza kukuangamiza wewe, unacheza na Mungu. Mungu anafanyanga venye anataka, anaweza kukuangamiza au akutia adhabu. Adhabu yenyewe unakaa chini unalia, unasema yenyewe kweli Mungu, unaomba rehema usiku na mchana. Usingoje ufike pale juu Mungu wanasema kweli Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Lakini yeye Mungu anafikanga pale anachoka, anasema hapana. Kwanza nikutie katika mikono ya Wamidiani au mikono ya Wafilistini au mikono nikutie katika mikono ya Wamisri, wakutese kwanza, ndio umkumbuke Bwana Mungu wako. Sasa wewe unangojea ufike pale. Venyewe Mungu alimwambianga Farao, waachilie wana wa Israeli, ama utapatana na mapigo 10. Unangojea upatane na mapigo 10 kama ya Farao, ndio uache dhambi, ndio uache uovu. Si uache tu kwanza mara moja kusudi Mungu mtembee na yeye kuliko Mungu akupiga kwa mapigo uumie, ndio ukuje uache ubaya. Twende.
Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Unasikia wakati alikwenda sasa, yeye Musa alikwenda mlimani kwenda kuzipokea zile mbao za mawe, mbao mbili. Twende.
nazo ni mbao za agano Bwana alizofanya nanyi.
Agano ndio zile sheria 10.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
Alikaa kule mlimani ndio akakawia sana. Kwa kukawia sana Israeli wakaanza kutenda mambo yao. Soma.
sikula chakula wala kunywa maji.
Hakukula chakula kule mlimani Musa, wala hakukunywa maji yako tu.
Za mawe
Sasa baada ya Bwana kuandika, yeye Mungu ndiye aliandika mwenyewe, akamupea Musa zile mbao mbili
zimeandikwa kwa kidole cha Mungu,
zenye ziliandikwa, Mungu yeye peke ndiye aliandika.
na juu yake yameandikwa maneno. Ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe.
Ndio.
Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamegeuka mara katika njia uliyoamuru.
Unasikia sasa? Ndio vile sasa Mungu kama yeye Mungu ameita mtume. Mungu anaongea na mtume. Mtume utaenda kufanya hivi, utaenda kufundisha hivi, utaenda kuambia hivi, utawaongoza hivi. Mtume anasema mimi niko hivi na hivi na hivi kwanza. Mfanye hivi na hivi na hivi. Watu wanaingia katika ubaya. Watu wanatenda dhambi. Watu wanasahau neno la Mungu. Mungu akamwambia rudi kwanza.